Yes, tumejiandaa vizuri mchezo wetu wa FA dhidi ya Rhino Rangers. Ni mechi ngumu, mechi muhimu, ni mechi ambayo tumeitolea macho sana. Ni mechi ambayo kama club tumejipanga kwenda kushinda mchezo huu. Tunafahamu mchezo kama hii hasa hatua 32 bora, mchezo kama hii licha ndio michezo yote ya FA kwamba hakuna rematch, kwamba mechi itakayocheza hiyo moja ndio ambayo inaamua mshindi na mshindi akipatikana na mbele kwa hatua zinazofuata. Kwa kama club, mwalimu Patrick Omuka Odhiambo na msaidizi wake Shaban Kazumba wameandaa game plan kwa kabili Rhino. Unajua ugumu wa mechi hii ni kwamba sisi Rhino hatuwafahamu, ila wao wanatufahamu Prisons kwa sababu wanatufuatilia kwenye TV na wanaona jinsi tunavyocheza. Kwa hiyo mwalimu inampa ugumu kidogo, lakini tutakwenda kukabiliana nao na tutaenda kufanya vizuri. Tumeuomba mchezo wetu tucheze Dodoma. Tumeamua tucheze Dodoma kwa sababu timu inakuwa na mechi tarehe 3 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba jijini Dar es Salaam. Sasa kutoka Sumbawanga tarehe 30 baada ya mchezo kwenda Dar es Salaam ni mbali kidogo. Kwa hiyo tumeomba TFF na tunaamini watatujibu vizuri na tunaamini itakubaliwa hivyo kwa mechi yetu na hii ya FA sasa tucheze Dodoma, ndio maombi tuliyoomba na tunaamini mambo yatakuwa sawa bin sawia kwa sababu tumepale katikati kwa kutoka pale kwenda Dar es Salaam haitakuwa na ugumu kidogo, ili tukacheze mechi tukiwa tumefika salama jijini Dar es Salaam bila uchovu wote kwa wachezaji. Hiki ni kitu cha muhimu na cha msingi kwetu kama timu. Lakini kwa nini timu inafanya vibaya? Timu inafanya vibaya si kwa sababu wachezaji ni wabaya au benchi la ufundi ni baya au uongozi timizi majukumu yake, la hasha. Timu inafanya vibaya kwenye ligi kwa sababu tumeleta mwalimu mgeni kwenye timu. Kwa hiyo amekuja vitu vyake ambavyo ameviingiza kwenye timu. Sasa wenzetu wanasema things take time, triple T. Kwa hiyo pale ambapo mfumo wa mwalimu utakuwa umekaa sawa vichwani mwa wachezaji, mimi naamini tutafanya makubwa sana Tanzania Prisons. Na tuna imani kubwa na benchi la ufundi, tuna imani kubwa na wachezaji wetu, tuna imani kubwa sana kila mmoja ndani ya timu yetu. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba mambo yatakuwa sawa, tunaamini katika ujenzi wa timu, inachukua muda kidogo, na huo muda ndio huo ambao tunapitia ni maumivu. Unajua maumivu haya ni ya kwetu sote na furaha itakuja kuwa ya kwetu sote.